الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اتبعوا ولا تتبعوا فقد كفيتم. اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Fuateni msizushe, kwani mmeshatoshelezwa. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Fuateni msizushe, mmeshatoshelezwa. Wiki iliyopita tulisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazopendekesha sunna na kutahadharisha bid'a, uzushi. Tukasoma hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'allu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Pia tukasoma hadithi nyingine na aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoamrisha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuzusha lolote katika dini hiyo. Hadha sahabiyu aljalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yeye anasema ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni msizushe, faqad kufitum, mmeshatoshelezwa. Yani fuateni, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyokuamrisheni na wacheni makatazo yake pamoja na amri za Allah na mtume wake. Dini hii tayari imeshawekwa, faqad kufitum, mmeshatoshelezwa, hamna haja ya kuanzisha vitu vingine mkavitia katika dini. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni msizushe, mmeshatoshelezwa. Waqala Umar ibn Abd al-Aziz radhiyallahu anhu kalaman ma'nahu qif haythu waqafa al-qawm fa innahum an ilmin waqafu wa bibasarin nafidhin kaffu. Simama waliposimama watu. Qif haithu waqafa alqaum, simama waliposimama watu, akusudia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Jambo ambalo wamesimama hawakulifanya, na wewe simama usilifanye. Qif haithu waqafa alqaum, simama mahali waliposimama watu. Fa innahum an ilmin waqafu, kwani wao kutokana na ujuzi ilmu wamesimama. Wamesimama pamoja na kuwa wana ilmu zao, hawakuzusha mambo mengine. Fa innahum an ilmin waqafu, kwani wao kutokana na ilmu wamesimama. Wa bibasarin nafidhin kafu, na kwa sababu ya ujuzi mkubwa pia wamejizuia na mambo mengine. Wao wana ujuzi mkubwa sana wa ilmu nyingi sana, lakini wamejizuia kufanya mambo mengine yaliyokatazwa na Allah na mtume wake. Wahum ala kashfiha kanu aqwa, na wao kwa kuyadhihirisha mambo hayo walikuwa wana nguvu zaidi. Wahum ala kashfiha kanu aqwa, na wao kwa kuyadhihirisha mambo hayo walikuwa wana nguvu zaidi. Wabilfadli lau kana fiha ahra, na kwa fadli lau wangekuwa ndani yake ni ahra, wao ni wajibu zaidi, wao ni watu bora, wao wana fadli, wao walikuwa na uwezo zaidi wa kuzusha, lakini hawakufanya uzushi wowote wala hawakuanzisha mambo yao wakayatia katika dini.
Fala in qultum, mkisema hadatha ba'dahum, yamezuka baada yao, fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahum, hakuna aliyezusha uzushi isipokuwa aliyekhalif mwongozo wao. Fala in qultum, mkisema hadatha ba'dahum, haya yamezuka baada yao hao masahaba, fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahum, hakuwazusha hayo isipokuwa wenye kukhalifu mwongozo wao hao masahaba. Waraghiba an sunnatihim, na akachukia mwenendo wao na akachukia sunna zao. Aliyezusha ni kwamba amekhalif mwongozo wa masahaba na amechukia sunna za masahaba. Walaqad wasafu minhu ma yashfi watakallamu minhu bima yakfi, wamesifu ma yashfi, yanayotosha, watakallamu minhu bima yakfi, na pia wamezungumzia mambo hayo kwa maneno yanayotosha. Fama fawqahum muhassirun wama dunahum muqassirun, aliye juu yao, aliye zaidi yao ni mwenye kujuta, na aliye chini wao muqassirun, ni mwenye kufanya taksir, ni mzembe. Laqad qassara anhum qaumun fajafau au fajafu, wamefanya uzembe watu fajafau, yani wakapata aljafwa ni ile kuwa watu wagumu, kuwa watu nyoyo zao ni ngumu, nyoyo zao sio laumu, sio laini. Kwa hiyo laqad qassara anhum qaumun fajafu, walifanya uzembe watu, fajafau, wakawa wagumu nyoyo zao. Watajawazahum akharuna faghalu, halafu wakawapetuka wengine wakapetuka mpaka, wakafanya ghuluu. Ghuluu ni ile kupetuka mpaka. Laqad qassara anhum qaumun fajafau, walifanya uzembe kufuata hao masahaba watu, fajafau, wakawa wagumu, nyoyo zao zikawa ni ngumu. Watajawazahum akharun, wakawapetuka wengine, faghalu, wakafanya ziada na kupetuka mpaka katika masala haya ya dini. Wa innahum fima baina dhalik la ala hudan mustaqim, na kwamba wao wako baina ya hayo, baina aljafa wa baina alghulu. Wa innahum fima baina dhalik la ala hudan mustaqim, na kwamba wao wako baina ya huo uzembe na ugumu wa nyoyo, na wako baina ya hiyo ghuluu, kupetuka mpaka, wao wako katika mwongozo ulionyooka. La ala hudan mustaqim, wao masahaba wako katika mwongozo ulionyooka, ulio sawa sawa. Hayo ni maneno ya Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa al-Khamis, khalifa wa tano wa Waislamu. وقال الإمام أبو عمرو الأوزاعي رضي الله عنه: عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوا لك بالقول. عليك بآثار من سلف, jilazimishe kufuata athari za waliopita. Alaika biathari man salaf, jilazimishe kufuata athari za waliopita, watu wema waliopita. Wa irrafadhaka nnasu, hata watu wakikuweka mbali, hata watu wakikutenga. Alaika biathari man salaf, jilazimishe kufuata athari za waliopita. Wa irrafadhaka nnasu, hata watu wakikutenga. Wa iyaka wa araa arrijal, tahadhari na maoni ya watu. Wa in zakharafu laka bilqaul, hata wakikupambia maneno yao. Wa iyaka wa araa arrijali, tahadhari na maoni ya watu. Wa in zakharafu laka bilqaul, hata wakikupambia hayo maneno yao. Ashekh yashrahu Hadha alkalam. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasherehesha maneno haya ya Khalifa ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na Khalifa Umar ibn Aziz radhiyallahu anhu, kadhalika al-Imam Abu Amr al-Auza'i radhiyallahu anhu. Qala al-atharu al-warida fi at-targhib bis-sunnah wat-tahdhir min al-bid'ah, athari hizo zilizokuja zinapendekesha sunna na kutahadharisha bid'a. Awalan min aqwali sahaba, katika maneno ya masahaba, qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu as-sahabiyu al-jalil المتوفى سنة 32 من الهجرة عن بضع وستين سنة. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba huyu mtukufu aliyefariki mwaka 32 min alhijra kwa zaidi ya miaka 60. Qala ittabi'u, fuateni, ay iltazimu athara an-nabii sallallahu alayhi wasallam min ghairi ziyadatin wala naqsin, lazimianeni na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuzidisha wala kupunguza. Iltazimu athara an-nabii sallallahu alayhi wasallam min ghairi ziyadatin wala naqsin, jilazimisheni na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuzidisha wala kupunguza. Wala tabtadi'u, msizushe, ay la tuhdithu bid'atan fi ddin, msizushe uzushi katika dini. La tuhdithu bid'atan fi ddin, msizushe uzushi wowote katika dini. Faqad kufitum, kwani mmeshatoshelezwa. Faqad kufitum, kwani mmeshatoshelezwa. Ay kafakumus sabiquna muhimmata ddin, waliotangulia wamekutoshelezeni na muhimu wa dini hii. Haithu akmala Allahu ta'ala dina linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, ambapo Allah mtukufu ameikamilisha dini hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala qawlahu, Allah akateremsha maneno yake, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kwa hiyo faqad kufitum, mmetoshelezeni, yani tayari dini imeshawekwa kila kitu, ibada zimewekwa, miamala imewekwa ya Kiislamu, tabia za Kiislamu, kila jambo liko kamili katika Uislamu. Faqad kufitum, mmeshatoshelezwa. Aikafakumus sabiquna muhimmata din, waliotangulia wamekutoshelezeni umuhimu wa dini hii. Haithu akmala Allahu ta'ala dina linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, wakati Allah ameikamilisha dini hii kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa anzala qawlahu alyawma akmaltu lakum dinakum, Allah akateremsha maneno yake, leo nimekukamilishieni dini yenu. Fala yahtaju dinu ila takmil, dini haihitaji kukamilishwa. Baada ya ukamilifu huu wa Allah kuikamilisha dini hii, dini haihitaji tena kukamilishwa, kuongezewa ongezewa mambo ambayo hayako katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yahtaju dinu ila takmil, dini haihitaji kukamilishwa. Ikamilishwe wapi? Kwani imepungua? Kwani imepungua mpaka mkamilishe, muongezee mambo, myatie katika dini, maulidi, sijui ibada, sherehe gani? Kwani dini imepungua mpaka mtie vitu hivyo? Dini haijapungua, dini ni kamili, dini imekamilika ya Uislamu, haihitaji kuongezewa ongezewa. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno ya sahabi aljalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Pili, min aqwali tabi'in, qala amirul mu'minin Umar ibn Abdul Aziz المولود سنة 63 من الهجرة المتوفى سنة Wa 100 wa alf, 101, almutawaffa sanata 101 min alhijra, qawlan yatadhammanu ma yati, amesema maneno yanayokusanya haya yafuatayo. Kwanza, wujubu alwuqufi haithu waqafa alqaum, wajibu wa kusimama mahali waliposimama watu, yani bihim annabiya sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, anamkusudia Mtume sallam na masahaba wake. Wujubu alwuqufi haithu waqafa alqaum, wajibu wa kusimama mahali waliposimama watu. Kina nani? Anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, fima kanu alaihi, katika ile manhaji waliokuwa nayo, minadini, katika dini, aqidatan, kwa itikadi, wa amalan, na kwa utekelezaji. Walivyosimama na nyinyi simameni hapo hapo, msizidishe, msizidishe katika masala ya aqida, msizidishe katika masala ya ibada, msizidishe. Liannahum waqafu an ilmin wa basira, sababu wao wamesimama pamoja na ujuzi wa basira, na ule ujuzi mkubwa. Albasira wanasema a'la darajati ilmi, kwa hiyo wamesimama an ilmin wa basira. Walau kana fima hadatha ba'dahum khairun lakanu bihi ahra, lau lingekuwa yangekuwa hao yaliyozuka baada yao khairun, ni mambo ya kheri, lakanu bihi ahra, wao wangekuwa ni wajibu kwao na ni hakika zaidi wao kuyafanya au kuzusha. Walau kana fima hadatha ba'dahum khairun lakanu bihi ahra, lau yangekuwa hao yaliozuka baada yao ni kheri, yangekuwa ni mambo ya kheri, lakanu bihi ahra, wao hao salaf wangekuwa kwa mambo hayo ni ahra, ni wajibu zaidi kuyazusha. Sawa, lakini wameacha kuzusha pamoja na kwamba wana ujuzi, wana uwezo wa kuyazusha, lakini wamesimama hawakuzusha jambo lolote. Umefahamu? Aiwa. Ba inma uhditha ba'dahum falaysa fihi illa mukhalafatu au mukhalafata hadihim. Inma uhditha ba'dahum, lililozushwa baada yao, falaisa fihi, hakuna ndani yake, illa mukhalafata hadihim, isipokuwa ni kukhalif muongozo wao. Kila lililozushwa baada ya hao salaf hakuna jingine isipokuwa ni kukhalif muongozo wao. Kila waliozusha wamemkhalifu Mtume sallam na wamewakhalif masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Wazuhdi fi sunnatihim, na kuchukia sunna yake, sunna zao. Wazuhdi fi sunnatihim, na kufanya zuhudi na kuchukia katika sunna zao. Kila lililozushwa ni kwamba limekhalifu mwongozo wao na pia na kuchukia mwenendo wa hao as-salaf, wa ala rasihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa illa, vinginevyo, faqad wasafu min ad-dini ma yashfi watakallamu fihi bima yakfi, vinginevyo hao as-salaf wamesifu katika dini, wamesifu katika dini ma yashfi, yani mambo ambayo yanatosheleza na kuponyesha. Watakallamu fihi bima yakfi, na wakazungumza katika dini maneno ambayo yanatosha. Hawakuzidisha, hawakupunguza, isipokuwa wamesifu katika dini ma yashfi, maneno ambayo yashfi sudura, yanaponesha nyoyo. Watakallamu fihi bima yakfi, na wamezungumza katika masala ya dini maneno yanayotosheleza. Kwa hiyo as-salaf hawakuzusha uzushi wowote, na lililozushwa baada yao ni kukhalifu mwongozo wao salaf, na pia na kuchukia sunna zao hao as-salaf, wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Jim, inna minan nas man qassara fi ittiba'ihim fakana jafiya wa minan nas man tajawazahum fakana ghaliya wasiratu almustaqim baina alghuluwi wattaqsir. Katika watu kuna waliofanya uzembe kuwafuata hao salaf. Inna minan nasi man qassara fi ittibaihim, kuna katika watu waliofanya uzembe katika kuwafuata hao salaf, hawakuwafuata. Fakana jafia, watu hao wamekuwa ni jafian, ni wagumu, nyoyo zao ni ngumu. Wa minan nasi, na kuna katika watu man tajawazahum, waliowapetuka hao salaf, fakana ghalia, wakawa ni wenye kufanya ghulu, wenye kupetuka mpaka. Wamefanya hao, wamefanya vinyume. Kuna wengine waliofanya uzembe na kuna wengine wamewapetuka hao salaf, wakaelewa dini zaidi walivyoelewa salaf, wakafanya ghulu kama khawarij. Makhawarij wamefanya ghuluu katika dini. Sawa, zile aya za waidi wao wanaziangalia sana kuliko aya ambazo ziko kinyume cha waidi. Sawa, aya zile za waidi wao wanazichukua sana kuliko aya ambazo ziko dhidi ya waid, hawaziangalii. Sawa, kwa hiyo wanachukua, ndio maana katika itikadi yao ni kwamba kila anayefanya dhambi kubwa ni kafiri, kutokana na itikadi hiyo kwamba wanachukua aya za waid wakaacha aya za waad, aya za ahadi za rehma wanaziwacha, wanachukua aya za waid, makamio ya adhabu. Hapa ndipo walipopotea hao makhawarij, wakawa wanakufurisha Waislamu kwa sababu ya madhambi makubwa tu. Idhan inna minan nasi man qassara fi ittibaihim fakana jafia, katika watu kuna waliofanya uzembe kuwafuata hao salaf, wakawa hawa ni jafia, ni wagumu nafsi zao na nyoyo zao ni ngumu. Wa minan nasi man tajawazahum, kuna katika watu waliowapetuka hao salaf, fakana ghalian, wakawa ni wenye kupetuka mpaka. Wasiratul mustaqim baina alghuluwi wattaqsir, njia hii iliyonyooka iko baina ya kupetuka mpaka na kufanya uzembe. Wasiratul mustaqim, njia hii iliyonyooka, ma baina alghuluwi wattaqsir, iko baina ya kupetuka mpaka na baina ya nini? Na kufanya uzembe, kati na kati, baina ya hapo. Ndio maneno ya hadha التابعي الجليل عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه aliposema fama fawqahum muhassir wama dunahum muqassir. Min aqwali tabi'i tabi'in, katika maneno ya waliowafuatia hawa tabi'in. Qala al-Auza'i an Abdurrahman, qala al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr المتوفى سنة 157 عليك بآثار من سلف, jilazimishe kufuata athari za waliotangulia. Alaika biathari man salaf, jilazimishe kufuata athari za waliotangulia hao watu wema. Ilzam tariqa sahaba wattabi'ina lahum biihsan, lazimiana na njia ya masahaba na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Liannaha mabniyatun ala alkitabi wassunna, kwa sababu njia hiyo imejengewa kwa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilzam tariqa sahaba wattabi'ina lahum biihsan, lazimiana na njia ya masahaba na wenye kuwafuatia masahaba kwa wema. Liannaha mabniyatun ala alkitabi wassunna, sababu njia hiyo ni yenye kujengwa kwa Qur'ani na hadithi. Wa irrafadhaka nnasu ay abaduka wajtanabuka, hata watu wakikutenga wewe lazimiana na njia hii, njia iliyonyooka, njia ya masahaba na wenye kuwafuatia masahaba kwa wema.
Kwa sababu njia hiyo mabniyatun ala alkitabi wa sunna, imejengwa kwa Qur'ani na hadithi. Kwa hiyo ilzam alaika biathari man salaf, jilazimishe na athari za waliotangulia. Maana ya athari yani njia hiyo, manhaji hiyo ya masahaba na wenye kuwafuatia hao masahaba, kwani njia hiyo na manhaji hiyo imejengwa kwa kitabu na sunna. Wa irrafadhaka nnasu abaduka wajtanabuka, hata watu wakikutenga, jamaa zako wakikutenga, wewe lazimiana na njia hii, kwa sababu ndiyo njia iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah katika Qur'ani, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Allah akiamrisha njia hii ya mtume sallam na masahaba na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Kwa njia hii ni njia ambayo imeamrishwa na Allah, ndiye aliyeamrisha Waislamu wafuate njia hiyo iliyonyoka. Njia hii ndio tunaomuomba Allah kila tunaposali, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, ndiyo hii. Idhan ilzam tariqata as-sahaba wattabi'ina lahum biihsan, lazimiana na njia ya masahaba na wenye kuwafuatia hao masahaba kwa wema. Liannaha mabniyatun ala alkitabi wassunna, kwa sababu njia hiyo imejengwa kwa Qur'ani na hadithi. Wa irrafadhaka nnasu ay abaduka wajtanabuka, hata wakikutenga watu. Wa iyyaka wa araa ar-rajal au wa araa ar-rijal, tahadhari na rai na maoni ya watu. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari na maoni ya watu. Ihdhar araa ar-rijal, tahadhari rai na maoni ya watu. Wa hiya ma qila bimujarradi ar-ra'yi min ghairi istinadin ila kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ara ni zile zilizosemwa kwa mujarradi wa maoni tu, bila kutegemea Qur'ani, kitabu cha Allah, na bila kutegemea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ihdhar ara wa iyyaka wa ara ar-rijal, tahadhari na maoni ya watu. Maoni ya watu ya kufuata njia nyingine. Manake maoni ya watu, maoni gani? Maoni ambao ni ya kufuata njia nyingine, kwamba usifuate njia hii, fuata njia nyingine. Usifuate manhaji hii, fuata manhaji hii ya kiikhwani, manhaji ya kitablighiya, manhaji gani? Ndiyo maoni ya watu. Usifuate hawa, hawa ni salafia jadida, usifuate, wanasema hivyo. Ndio hiyo wa iyaka wa araa arrijali, tahadhari na maoni ya watu. Maqila bimujarradi rai, ni yanayosema kwa mujarradi wa maoni tu, hayakutegemea kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakataa manhaj na hawana dalili yote katika Qur'ani na Sunna. Unaona, wanakataa tu, sio kweli, ni batili, waongo hawa. Sisi waongo, na ni aya za Allah hizi zinazoamrisha wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ni aya ya Allah. Sasa urongo huo uko wapi? Urongo huo uko wapi? Tafahamu? Hizo ndio ara urijali, hazina dalili yoyote, wanakataa tu, hakuna usalafu, hakuna usalafia, urongo. Lete dalili basi. Mbona sisi tuna dalili katika Qur'ani na Sunna na maneno ya masahaba, wewe wakataa tu, huna dalili. Dini ni dalili bwana, masala yote ya dini yana dalili zake. Sasa wewe lete dalili, lete aya, lete hadithi inayopinga hii, lete aya inayopinga hii, wa anna hadha sirati mustaqiman, lete hadithi inayopinga hii, taraktukum ala almihajjati albayda layliha kanahariha la yazighu anha illa halik. Hawana hizbiyin, wanakataa tu, wanakataa, hawana dalili yoyote. Manhaj iliyoamrishwa na Allah Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Unataka nini tena baada ya hapo? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kama hii athari ya Abdullah ibn Mas'ud, at-tabi'un, maimamu wanne wote wameamrisha hivi. Sasa tutaka nini tena Waislamu? Kuna wengine baada ya kitabu cha Allah na sunna za mtume, kuna dalili nyingine hapo? Hakuna. Shafahamu eh? Idhan wa iyyaka wa araa ar-rijali wa in zakhrafu laka au wa in zakhrafuhu laka bilqaul, hata wakikupambia maneno yao. Wa in zakhrafuhu laka bilqaul, hata wakikupambia maneno yao, wewe wachana nao, wachana na rai zao ambazo hazina dalili yoyote katika kitabu wala sunna wala aqwali sahaba wala tabi'in wala atba'i tabi'in. Wa in zakharafuhu ay jamalu lafdha wa hassanuhu, jamalu lafdha wa hassanuhu, hata wakiyapamba yale maneno yao. Fa innal batila la yaudu haqqan bizakharafatihi wa tahsinihi, batil haiwezi ikarudi kuwa ni haki kwa kuipamba hiyo batil. Batil hata ikipambwa inabaki ni batili hivyo hivyo, haitageuka kuwa ni haki kwa sababu ya kupambwa pambwa na maneno maneno mazuri. Fa innal batila la yaudu haqqan bizakharafatihi wa tahsinihi. Sawa eh? Hiyo ni sharh ya athari hii ya Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu. وقال محمد بن عبد الرحمن الأذرمي لرجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها. Amesema Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami kumwambia mtu mmoja aliyezungumza uzushi na akawalingania watu kwenye uzushi huo, akamwambia hal alimaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali au lam ya'lamuha? Je, uzushi huu aliujua mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali au hawakujua uzushi huu Maulidi? Je, mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali walijua kama kuna maulidi yafanywa kila Rabiul Awwal? Walijua au lam ya'lamua, au hawakujua uzushi huo? Yule bwana akasema lam ya'lamuha, hawakujua, hawakujua uzushi huo. Qala fa shay'un lam ya'lamhu haula'i a'alimtahu anta. Huyu Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami anamwambia huyo mtu, sasa jambo ambalo hawa hawakulijua, vipi wewe utalijua? Fa shay'un lam ya'lamuhu haula'i, mtume na masahaba wake hawalijui jambo hilo la uzushi. Aalimtahu anta, wewe utalijua? Qala ar-rajulu, akisema yule mtu, fa inni aqulu, bas mimi nasema qad alimuha, wameujua huo uzushi. Qala afawasi'ahum alla yatakallamu bihi, kama wameujua, afawasi'ahum alla yatakallamu bihi, je, imejuzu kwao kutouzungumza huo uzushi? Wala yad'u nnasa ilayhi, wala wasiwalinganie watu kwenye jambo hilo. Am lam yasahum, au haikujuzu kwao. Kama ni jambo kumbe wamelijua, mbona hawakuwalingania watu wakalifanya? Ilijuzu wasiseme? Qala bala, akasema bala, wasi'ahum, ilikuwa inajuzu kwao kusema, ilikuwa kwao wasi'ahum, imewakundukia nao imewezekania kulisema, lakini hawakulisema. Qala fa shay'un wasi'a rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'ahu la yas'uka anta, Jambo ambalo wao haikujuzu kulisema, vipi litajuzu kwako wewe uliseme? Fanqata'a ar-rajulu, yule mtu akakatikiwa kujibu. Faqala al-khalifatu wa kana hadiran la wasaa Allahu ala ma lam yasahu ma wasi'ahum, Allah asimkundulie yule ambaye lam yasahu ma wasi'ahum, haikujuzu kwake lililojuzu kwa wale, kwa hao as-salaf, jambo ambalo masahaba wameliwacha na sisi tunatakiwa tuliwache. Haikujuzu kwao kulifanya na sisi haijuzu kwetu kulifanya. Mfahamu? Idhan fanqata'a ar-rajulu faqala al-khalifatu wa kana hadiran, al-khalifa alikuwepo hapo akasema la wasaa Allahu ala ma lam yasahu ma wasi'ahum, asimkundulie Allah ambaye ma lam yasahu, jambo ambalo halikujuzu kwake, ma wasi'ahum, lililojuzu kwa hao salaf. Wahakadha ma lam yasahu ma wasi'a rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu wattabi'ina lahum biihsan wal a'immata min ba'dihim warasikhina fil ilmi min tilawati ayati sifat wa qira'ati akhbariha wa imrariha kama ja'at fala wasa'a Allahu alayhi. Hivyo hivyo ambaye haijuzu kwake ambayo mtume wa Allah sallam na masahaba wake na wale wafuatia hao kwa wema na maimamu baada yao na wale wenye kuthubutu kukita katika ilmu kusoma aya za sifati. Wao wamesoma aya za sifati, wa qiraati akhbariha, na kusoma habari zake, wa imrariha, na kuzipitisha, yani hadithi, akhbariha yani hadithi zake, wamesoma hadithi za sifati, wa imrariha, na kuzipitisha hizo sifati, sifa za Allah, kama jaat, kama zilivyokuja. Fala wasaa Allahu alayhi, Allah asimkundulie mtu huyo. Kama mtu aya za sifat na hadithi za sifat hazipitishi sifa za Allah, basi Allah asimkundulie mtu huyo kama hazipitishi hizi sifa za Allah kama walivyozipitisha hawa mtume na masahaba wake. Ayatu sifat tumesoma huko nyuma, aqida ahli sunnati wal jamaa ni kuthibitisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi, sifa za Allah kama alivyozithibitisha yeye katika Qur'ani na kama Mtume sallam alivyomthibitishia Allah katika hadithi sahihi. Kwa hiyo ayatu sifati zinapitishwa sifa hivi hivi za Allah bila kufanyiwa taawil na bila kufanyiwa tahrif na bila kufanyiwa ta'til wala tashbihin wala tamthil. Sasa ambaye hazipitishi aya za Allah kama alivyozipitisha mtume na masahaba wake ayatu sifat, fala wasaa Allahu alayhi. Mfahamu? Asharh: munadhara jarat inda khalifa baina al-Adrami wa sahibi bid'a. Munadhara huu, mujadala huu ulipita mbele za khalifa baina ya huyu Muhammad ibn Abdurrahman al-Adrami na mtu wa bid'a. Qala al-Sheikh Uthaymeen rahimahullah, lam attali ala tarjamati lil-Adrami wa man ma'ahu, sijui sijaijua tarjama ya huyu al-Adrami na walio pamoja naye, wala a'lamu naw'a al-bid'ati al-madhkura, wala sijui sampuli ya hiyo bid'a iliyotajwa hapa. Kwamba mtu mmoja alizungumza bid'a na akawalingania watu kwenye bid'a hiyo. Sheikh asema sijui ni bid'a gani hiyo. Walmuhimu an na'rifa marahila hadhihi almunadhara, jambo muhimu ni kujua marahil na darajati za mujadala huu, Linaktasiba minha tariqan likaifiyati almunadhara baina alkhusum, ili tupate katika mujadala huu njia ya namna ya mujadala baina ya khusum, watu wanaoteta. Waqad bana al-Adrami rahimahullahu munadharatahu ala marahila liyu'abbira min kulli marhala ila allati taliha hatta yufhima khasmahu. Huyu al-Adrami rahimahullah alijengea munadhara wake na mujadala wake kwa darajati, ili amwelezee yule mkhasimu wake kila marhala, ende kwenye marhala inayofuatia, hata yufhima khasmahu, ili amshinde na kumrudi yule khasimu wake anayejadiliana naye. Almarhalatu alula alilmu, marhala ya kwanza iliyofuata ni marhala ya ilmu. Faqad sa'alahu al-Adrami hal alima hadhihi albid'ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'uhu, je, walijua bid'a hii, uzushi huu, Mtume sallam na masahaba wake? Hiyo ndo marhala ya ilmu. Kwanza alikwenda marhala hiyo ya ilmu kwamba je, Mtume na masahaba wake wameijua bid'a hii? Qala albid'i, yule mtu wa bid'a akasema lam ya'lamuha, hawakuijua. Wa hadha an-nafyu yatadhammanu intiqasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi, kukanusha huku kunakusanya kumpunguzia Mtume sallam na makhalifa wake, haithu kanu jahilina bima huwa min ahammi umuri din, kwa sababu amewafanya wamekuwa ni wajinga kwa jambo ambalo ni katika mambo muhimu ya dini. Vipi jambo muhimu katika dini iwe mtume na masahaba wake hawalijui? Wa maadhalika fahuwa hujjatun ala albid'i, pamoja na hivyo hii ni hoja dhidi ya huyu mtu wa bid'a, hii ni hoja dhidi ya huyu mtu wa bid'a. Idh kana la ya'lamunahu, idha kana la ya'lamunahu, ikiwa wao hawaijui hiyo uzushi. Tumefahamu? Ikiwa wao hawajui, itakuwa hii ni hoja dhidi ya huyu mtu wa bid'a. Sawa? Walidhalika intakala bihi al-Adrami ila almarhalati thaniya. Baada ya hapo aligura huyu al-Adrami marhala nyingine, akagura kwenye marhala nyingine ya pili, almarhalatu thaniya ila almarhalati thaniya idha kanu la ya'lamunaha. Hapa pameandikwa fahuwa hujjatun ala albid'i idha kana, sio si idha kanu, kwako kanu, sahihi ni kanu, ikiwa wao hawaijui hii. Maanake mkusudia nani? Mtume na masahaba wake. Ona kama hii ya pili, ila almarhalati thaniya idha kanu la ya'lamunaha fakaifa ta'lamuha anta. Kwa hiyo adhahiri hii wa ma'a dhalika fahuwa hujjatun ala albid'i idha kanu la ya'lamunahu. Umeelewa? Ikanu yani mtume na masahaba wake ikiwa hawaijui hilo jambo. Walidhalika intakala bihi al-Adrami ila almarhalati athaniya, marhala ya pili, idha kanu la ya'lamunaha, ikiwa hao mtume na masahaba wake hawaijui hii bid'a, fakaifa ta'lamuha anta, vipi utaijua wewe? Hal yumkin an yahjiba Allahu an rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi ar-rashidin ilma shay'in min ash-shari'a wa yaftahahu laka? Je, inawezekana kwamba Allah awazuie, amzuie mtume wake sallam na makhalifa wake waongofu, awazuie kujua jambo katika sheria na akufungulie wewe? Yani wao wasijue, wewe ujue. Fataraja albid'i, bid'i akataraja, mtu wa bid'a akataraja. Waqala aqulu qad alimuha, Basi nasema wao walijua. Mshanifahamu? Baada ya kushindwa hii kusema kwa alipoambiwa kwamba yani wao wasijue wewe uijue, Allah awazuilie wao wasijue jambo akufungulie wewe, akasema basi walijua. Basi walijua hiyo. Anasema aqulu qad alimuha, walijua. Fantakala bihi ila almarhalati thalitha. Huyu Muhammad ibn al-Adrami akenda kwenye marhala ya tatu, daraja ya tatu ya munadhara. Idha kanu qad alimuha, ikiwa wao walijua, fahal wasi'ahum ay amkanahum alla yatakallamu bidhalik, je, iliwawezekania kutoisema hiyo? Wala yad'u an-nasa ilayhi, na wasiwalinganie watu kwenye jambo hilo. Am lam yasaahum, au haikuwawezekania? Kama walijua, je, iliwawezekania kuisema au haikuwawezekania wao kuilingania hilo jambo unalijua wewe au walilolijua? Sio wasema walijua, kwa nini wao hawakulingania watu walifanye, wala hawakulisema kabisa? Faajaba albid'i biannahum wasi'ahum as-sukutu wa adamu al-kalam, iliwawezekania kunyamaza na kutosema, iliwawezekania kunyamaza na kutosema. Faqala lahu al-Adramiyu fashay'un wasi'a rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'ahu la yasauka anta, jambo ambalo iliwezekana lilimwezekania Mtume sallam na makhalifa wake kulisema na kulilingania. La yasauka anta, pia wewe halikuwezekanii wewe kulisema na kulilingania. Kama ikiwa wao wanalijua na iliwezekania kusema, basi pia wewe haiwezekani kwako kusema. Fashay'un wasi'a rasulallahi sallam wa khulafa'ahu la yasauka anta, jambo ambalo halikumwezekania Mtume sallam kulisema na kulingania, pia makhalifa wake. La yasauka anta, pia wewe halikuwezekani kulisema na kulingania. Fanqata'a ar-rajul, yule mtu wa bid'a akakatikiwa na jawabu. Wamtana anil jawab, akajizuia kujibu tena. Lianna albaba nsadda amamahu, sababu mlango umeshazidika mbele yake, hana tena jawabu. Fasawwaba alkhalifatu ra'ya al-Adrami wadaa bidhiqi ala man lam yasa'hu ma wasi'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'ahu. Yule khalifa aliyekuwepo akamfanya sawa, akamfanya kwamba ni mshindi wa majawabu ya sawa rai ya huyu Sheikh al-Adrami, na akamwombea dhiki yule ambaye lam yasahu ma wasi'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, halikumwezekania lile ambalo limemwezekania Mtume sallam na makhalifa wake. Wa hakadha kullu sahibi batilin min bid'atin au ghairiha fala budda an yakuna ma'aluhu linqita'a anil jawab. Na hivyo ndivyo ilivyo kila mtu wa bid'a, kila mwenye batil, iwe ni bid'a au batili nyingine, lazima iwe mwisho wake ni kukatikiwa na jawabu. Wa hakadha kullu sahibi batilin min bid'atin au ghairiha fala budda an yakuna ma'aluhu linqita'a anil jawab, lazima iwe mwisho wake ni kukatikiwa na jawabu. Wallahu alam.